Philip, inaweza kawa kama ni pressure kwa mchezaji na inaweza ikaanza, au inaweza kawa pia ni wakati mzuri kwa sababu anakwenda kucheza nafasi ambayo hakuna mtu.
Yeah. Unajua kinachotokea ni kwamba ni mchezaji wa ligi kuu, ameshacheza ligi kuu, kwa hiyo inategemea kocha atakachozungumza naye ni nini. Yaani kocha akimweka vizuri kisaikolojia hawezi kuwa na pressure. Timu anayokuja, yani Simba hata aje mchezaji kutoka Mamelodi, lazima upate pressure.
Ndio.
Yaani hata utoke timu gani utapata tu pressure kwa sababu ya ule ukubwa wa timu. Lakini kwa wachezaji wa aina ya Mligo ni wale wa kuzungumza nao, lazima umueleze nini ambacho unakitaka kutoka kwake na kumtuliza ile pressure alionao.
Okay.
Mechi 27 ambazo umesemea kwa msimu, ina maana alikosa mechi tatu tu. Kwa hiyo ina maana mechi nyingi zile bora amecheza.
Mechi tatu.
Lakini kwenye kiwango mimi nilimuona kwenye timu ya vijana ndo nilimfuatilia sana. Ni mabeki wazuri, yani mabeki ambao wanakuja wazuri.
Ilikuwa sahihi kwa Simba kuwa naye kwa wakati huu.
Yeah, ni sahihi, siwezi kukataa, ni sahihi, lakini sio beki wa kupewa pressure kubwa sana kwenye msimu. Yaani sio beki wa kukabidhi lile gunia la misumari kwa msimu ya kwamba bwana una uwezo wa kutufikisha pale tunapotaka kufika. Kama Simba wanataka hivi, lazima wakubali ya kwamba ataanza pressure taratibu.
Okay.
Ndicho alichokuwa anakizungumza rafiki ndugu yangu hapa kwamba msimu uliopita Simba walikuwa na mafullback wawili wa pembeni ambao walishaanza kukliki.
Rashid hapa.
Kwa kuwaondoa wote na kuleta mtu mpya, ina maana huyo mpya mnampa pressure kubwa sana ya kuja kuziba lile pengo. Lakini pengo anakuja kucheza kwenye nafasi ya nani?
Ndio.
Anakuja kucheza kwenye nafasi ya Shabalala ambao alishakuwa ni giant kwenye timu, ni kapteni. Kwa hiyo lazima mwalimu azungumze naye vizuri. Akifanikiwa itakuwa ndo nafasi yake ya kutoka. Yaani kila mtu ataanza kumzungumzia kwamba ametoka, lakini pressure anayokutana nayo ni kwamba akikosea mara mbili mara tatu maneno yatakuwa mengi sana, kwa sababu watu wengi watataka kumfananisha na Shabalala ambao amepita, kitu ambacho sio sahihi.
Okay. Na Shabalala.
Huyu hata kwenye umri sio level ya Shabalala, ni vitu viwili tofauti sana.
Bado.
Lakini timu kubwa yenye pressure anakuja kucheza Simba.
Mligo ni mchezaji kijana, mchezaji mzuri, ana misingi, ameanza under 20 huko, si ndio?
Tuheshimu maamuzi ya Simba Sports. Yeah. Yeah. Mm.
Na tumeona toka Geita Gold amekuja Namungo kucheza dakika 2254 si kitu kidogo.
Mm. Mm.
Michezo 27 ya NBC na mashindano mengine huko amecheza.
Yeah. Mm. Yeah.
Ni mchezaji mzuri na ukimuona wakati Namungo ina perform ni mchezaji mzuri sana Anthony Mligo.
Mm. Mm.
Tumezungumzia pressure kwa sababu anaenda kwenye timu kubwa.
Mm. Yeah.
Na Fadlu Davids ni mwalimu mzuri, atamweka kama alivyosema Philip Nkini.
Yeah. Mm.
Lakini hapo nyuma vile vile kulikuwa na wachezaji wengi ambao walikuwa wanatajwa pengine wangeweza kusajiliwa na vitu vya namna hiyo.
Mm.
Wako ambao walikuwa na experience kubwa na wale ambao wanakuja kupata experience bado ni wazuri, lakini uzoefu ni kitu kingine.
Mm. Yeah.
Ndio maana nilikuwa nakuuliza wale ambao walikuwa wanatajwa wengine pengine kuchezea timu za namna hii zenye pressure, umeona katika ligi kuu ya NBC?
Mm. Nafikiri kama haya sasa ni mawazo yangu.
Yes, ndo mawazo ambayo tuna
Ehe. Sio ya Mkini wala sio yako wewe. Haya ni ya kwangu mimi. Ehe.
au walifokasi tu Simba kwa
Unajua kwa timu zetu nyingi hizi za madaraja ya chini au madaraja ya kati, aim yao kubwa huwa ni kubaki kwenye ligi na kuona wanapataje ushindani kwenye big match. Maana yake hii ndo kinakuwa kiwango cha wao kutesti wachezaji wao waliowasajili kwa msimu kwamba je, wanaweza kubatwa au hawawezi kubatwa.